الحمد لله، الحمد لله يا رب، يا رب ألهمنا رشدنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. نحمده تعالى ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون ولا عدوان إلا على الظالمين. Ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu, enyi waja wa Allah, juu ya kumcha Allah na kumtii. Khutuba yangu nitazungumzia al-istiqama, wasailuha wa thamaratuha, msimamo, njia za kufikia kwenye msimamo na matunda yatokanayo na mtu kuwa na msimamo. Khutuba ajib kabisa, ni khutuba ambaye anwani yake ni nzito, anwani yake ni pana. Basi maudhui haya yapenye kwenye vifua vyetu na wala yasiishie kwenye masikio yetu, kwani kwa hakika uzito wa maudhui hii hatuwezi tukaizungumza kwa dakika 20 tukaimaliza. Al-istiqama katika Suratul Fatiha, sura ya kwanza katika mpangilio wa Kitabullah, sura ya kwanza ni Suratul Fatiha. Kwa wale wanaoswali swala tano, aya hiyo wataisoma mara 17 kwa siku. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Al-istiqama. Istiqama ni kitu kilichonyoka ambacho hakijapinda pinda. Ikiwa ni haki, endelea kusema haki, usipinde. Ikiwa ni batil, endelea kuiacha batil, usipinde. Usichanganye baina ya haki na batil hali ya kuwa unajua, hapo utakuwa umehesabika huna istiqama. Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni huyu wa salafu salih zamani sana, alisema hivi: al-istiqama kinayatun an at-tamassuki bi amri Allah fi'lan wa tarka. Istiqama ni jambo la kushikamana na amri ya Allah kwa kuacha au kufanya. Amri ya Allah imegawanyika sehemu mbili, ima unaambiwa fanya, tenda, au unaambiwa acha. Ukifanya kwa mujibu ya yule aliyokuambia fanya, ukafanya, na ukaacha kwa mujibu wa yule aliyokuambia acha, ukaacha, hiyo ndio inaitwa istiqama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastaqim kama umirta, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyooka kama ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nyooka.
Waman taba ma'aka, na wale wanaoelekea kwa Allah pamoja nawe, nao pia wanyoke. Wala tatghaw, na wala msichupe mipaka, msipite mipaka ya Allah. Innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye Allah chochote mnachokifanya anakiona. Msichupe mipaka, kuweni na msimamo. Alistiqamatu, istiqama, msimamo, wasailuha, njia zake za kupita kufikia kwenye msimamo, wa thamaratuha, na vile vile matunda yake. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amewasisitiza waumini wa dini ya Kiislamu wawe na msimamo na wala wasiyumbeyumbe katika ibada zao, katika muamala wao, katika aqida yao, wasiyumbe. Wakimshika Allah wamshike sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul An'am aya nambari 153, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum waswakum bihi la'allakum tattaqun. Tunakumbushwa sisi Waislamu wa leo kwamba siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake, akawachorea njia moja, akawachorea njia iliyonyoka, anasema hadha sirat mustaqim, hii ndio njia iliyonyooka hii. Akachora njia nyingine ambazo zimechepuka, akasema hizi ni njia, na katika kila mchepuko wa hizi njia kuna sheitani anawaita mwelekee huko kusikojulikana. Lakini nachowaasa ninyi masahaba wangu, na masahaba wameaswa wakanyoka, na sisi tunaaswa leo. Allah Mtume akawasomea aya hii masahaba zake, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hii ndio njia yangu iliyonyoka ifuateni. Uislamu ndio njia yangu iliyonyoka ifuateni. Qur'ani ndio njia yangu iliyonyoka ifuateni. Mwenendo sunna za Mtume ndio njia yake ifuateni. Wala tattabi'u subula, wala msifuate vijia vingine vilivyochepuka. Fatafarraqa bikum an sabili, zitakuachanisheni na njia hii inaenda moja kwa moja peponi. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqima, lakini sio tu njia iliyonyoka, fattabi'u. Ukisimama kwenye njia iliyonyoka haujarusha hatua moja kwenda, sio kuifuata njia, bali njia imenyooka. Wako wapi wanaoipita hiyo njia? Mbona Waislamu wamesimama na wako stendi? Mbona Waislamu hawatembei na njia yao imenyooka? Siku mtatokea peponi. Tuamke ndugu zangu Waislamu, tuifuate njia ya haki fi'lan wa tarka, kwa kufuata na kuacha. Ikiwa umeamrishwa jambo lifuate, ikiwa umekatazwa jambo liache, na huko ndio kufuata njia iliyonyoka, na huko ndio istiqama tunayoizungumzia. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ndugu zangu, ifike wakati tuelezane ukweli. Waislamu tumeamriwa tuwe na msimamo katika mambo yetu yote. Tunalegalega sana kuifuata hii njia, tunalegalega sana Waislamu kuifuata hii njia. Waislamu wengi wa zama hizi, wengi wao hawaswali swala ya jamaa msikitini. Waislamu wa kiume, mmeamrishwa na Mola wenu, Mswali sala za jamaa msikitini, misikiti ijae swala zote, na hiyo ndio istiqama. Ukiona misikiti inajaa Ijumaa tu, misikiti inajaa siku za Idi tu, swala ya dhuhuri safu moja, swala ya Isha imamu na Bilali, njia iko nyeupe, ni sisi kuifuata hiyo njia, na Allah ndivyo ametuamrisha hivyo. Ndugu zangu katika imani, Sufyan ibn Abdullah Thaqafi, huyu ni sahaba, radhi za Allah ziwe juu yake, alisema siku moja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, qul li fil islami qawlan, ebu Mtume wa Mwenyezi Mungu, niambie neno ambalo liko ndani ya Uislamu, na neno hilo ukiniambia sintomuuliza mwingine zaidi yako wewe, ukiniambia wewe ndio imetosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qul amantu billah, sema na muamini Allah, fastaqim, kisha usimame katika hilo, uwe na msimamo katika imani yako, usitetereke kwa sababu ya uchumi ulionao ukaacha dini yako. Uchumi hafifu unaiacha dini yako ambayo inakupeleka mpaka peponi. Usitetereshe na afya kudhoofika ukaiacha dini yako kwa sababu afya yako imedhoofika. Kuwa na subira hapo, hakika uko katika njia ya haki. Usitetereke kwa sababu ya kipato kikubwa ulichonacho. Kipato hicho kikupeleke katika njia iliyokuwa sawasawa, upite na wenzako waliopita miongoni mwa masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyu sahaba Sufyan bin Abdullah Thaqafi radhiyallahu anhu, sema na muamini Allah, kisha nakuwa na msimamo katika hilo. Tuwe na msimamo, ahibati fillah, tusiseme tu mdomoni tuna msimamo, lakini matendo yetu hayaonyeshi kama maneno yetu yamesema tuna msimamo. Tusimame kwenye swala zetu sawa sawa, tusimame kwenye sadaka zetu sawa sawa, tusimame kwenye funga zetu za sunna na faradhi sawa sawa, tusimame kwenye infaq, tusimame sawa sawa. Hii dunia inapita na watu wema wamepita. Huyu Athaqafi alomuuliza Bwana Mtume hayuko duniani siku nyingi, lakini maneno yake leo tunayanukuu, imekuwa ni hujjatan, ni hoja juu yetu tunayosikiliza leo. Ndugu zangu katika imani, ni njia zipi zinatupelekea sisi tuwe na msimamo? Ni njia zipi tuzipite ili sisi tuwe na msimamo? Maana msimamo huwezi kuutaja tu mdomoni, mimi na msimamo kweli kweli. Msimamo sio hivyo. Kuna njia za kukanyaga, njia hizo ndo zinakudefine wewe kwamba uko kwenye msimamo wa sawasawa, uko kwenye njia haujachepuka. Ni zipi hizo njia? Nitazitaja biikhtisar, kwa ufupi sana, iwe ni tadhkira, ni ukumbusho kwetu sisi. Liman shaa falyu'min, yeyote atakayetaka aamini, waman shaa falyakfur, yeyote anayetaka akatae. Lakini Allah amemaliza kila kitu. Inna a'tadna lidhalimina nara, tumeandaa mazingira magumu sana kwa watu madhalimu, wanaelekezwa jambo hawaelekezeki. Sisi ni wale ambao tuwe miongoni mwa wale ambao alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hilo ndo gari la kupanda hilo, wale wanaosikiliza maneno ya Allah kisha wakayafanyia kazi. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza linalopelekea sisi kuwa na msimamo, la kwanza, islahul qulubi, kutengeneza nyoyo zetu. Nyoyo zinachafuka, nyoyo zinatakiwa zisafishwe, nyoyo zinatakiwa zifuliwe. Ndugu yangu Muislamu, mwili wako unaoga mara mbili mara tatu kwa siku, nguo zako unazifua za leo hazivaliwi kesho, vyombo nyumbani ukila na sahani inaenda kuoshwa, nyumba inadekiwa, Pazia zinabadilishwa, gari inafanyiwa service. Mwili wa mwanadamu una kitu kinachoitwa moyo. Moyo inatakiwa usafishwe, moyo inatakiwa utengenezwe, moyo inatakiwa ufanyie service. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ala wa inna fil jasadi mudgha. Zindukeni Waislamu, mfahamu kwamba katika kila kiwiliwili cha binadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kipande hicho kikisafishika kikawa kisafi, a whole body inakuwa ni safi. Lakini idha fasadat, kipande hicho kikiharibika kikawa kichafu, fasadatil jasadu kullu, mwili wote unachafuka. Hata kama unashinda mtoni unaogelea kama samaki, lakini kama moyo ni mchafu, kiwiliwili hata kikiwa kisafi haina maana. Ndugu zangu Waislamu, tunahangaika sana kuvaa kanzu zetu safi, tunahangaika sana kuvaa nguo zetu zikiwa safi, suti, kaunda suti, unavaa jinsi ya Marekani. Almuhimu appearance yako inaonekana we mashallah, alislam nadhifun fatanadhafu, Uislamu ni usafi, jisafisheni. Naam, tayib, mwili wako umeusafisha, umepaka mafuta lotion, nguo zako umezifua na umezinyosha, umepiga pasi vizuri, tayib, jambo zuri. Lakini moyo wako umeusafisha? Moyo wako umeupiga pasi? Namna ya kusafisha moyo wako, sikilizeni maneno kama haya ya Allah. Hapo ndo tunaupiga msasa moyo. Someni Qur'ani, huko ndo kusafisha moyo. Someni sala za usiku, huko ndo kusafisha moyo. Leteni adhkar, adhkar sabah, adhkar almasaa, leteni dhikri za asubuhi na mchana, unausafisha moyo wako. Inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, ikitengemaa mwili wote umetengemaa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na ikiharibika mwili wote umeharibika. Kwa hiyo jambo la kwanza linalotupelekea sisi tuwe na istiqama, istiqama ambayo tunaiomba katika sala zetu, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Huwezi ukapewa njia iliyonyoka hali ya kuwa wewe mwenyewe umepinda. Njia imenyoka, wewe pia unyoke. Islahul qulub, cha kwanza ni kutengeneza nyoyo zetu. Thanian, jambo la pili, imsaku lisan anil khawdi fil batil, kuzuia ulimi na kuzungumza vitu ambavyo vinakupelekea kwenye kuangamia, mambo ya batil na mambo mengine. Kwa hiyo ulimi na moyo vikitengemaa, wewe sawa sawa uko kwenye msimamo. Jambo la tatu, musahabatu salihina wa mujalasatihim, chagua watu wa kukaa nao na kutembea nao na kushauriana nao, marafiki. Almar'u arrajulu ala dini khalili, Mtume anasema mtu anahesabika juu ya dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, na mtu atazame nani anamfanya kuwa rafiki yake. Ndugu yangu Muislamu, rafiki yako nani? Naam, taibu, umekuja msikitini, lakini huko nje rafiki yako nani? Anakuvutia kwenye jambo gani? Anakuamuru jambo gani? Anakushauri nini? Anakushauri kuja msikitini? Anakushauri kufanya mambo ya kheri au mara ya mambo ya kheri? Arrajulu, hakika ya mtu, ala dini khalili, anahesabika mara nyingi anavutiwa na dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, tunaambiwa sasa tazama nani anakuwa rafiki yako. Ndugu yangu Muislamu, rafiki yako wewe ni nani? Ili tumeambiwa uwe kwenye msimamo wa kupinda, lazima uwe na rafiki ambaye hajapinda, rafiki aliosimama, alionyoka, anakushauri mambo ya kheri. Mwanaume, rafiki yako wa kwanza kabisa ni mke wako. Mke wako amenyoka? Na kama hajanyoka, juhudi gani umeifanya mpaka sasa? Rafiki yako wa karibu anayekupikia chakula, anayekufulia nguo, anayekutandikia kitanda, anayekulaza, anayekuogesha, amenyoka? Ikiwa hajanyoka mpaka sasa, famadha tantadhir, unasubiri nini kumnyoosha rafiki yako huyo?
Rafiki yako wa karibu, ayuha rajul, ewe baba, rafiki yako wa karibu mno ni mke wako. Ewe mama, rafiki yako wa karibu mno ni mme wako. Mme wako amenyoka? Naam, wewe umenyoka, mme wako amenyoka. Marafiki zenu wanaozunguka baina ya baba na mama ni watoto wenu. Watoto wenu wamenyoka. Ndugu yangu katika imani, mnyoshe rafiki yako. Ikiwa mke wako ndo rafiki yako karibu, mnyoshe anyoke, mpe maneno ya haki kwa busara na hikma, muelekeze, mwambie tuko kwenye safari moja, nataka tuvuke pamoja. Mbona wewe mwenzangu unanivuta kanzu? Jambo la nne, luzumu al-ittiba wa tarki al-ibtida, kujilazimisha kufuata, kujilazimisha kufuata na kuacha mambo mengine ya uzushi uzushi, hayatokusaidia chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema uambie hao waumini wa sasa wa karne ya 21 ya sayansi na teknolojia, waambie in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi na muwe na msimamo katika kunifuata. Nifuateni mimi mtume, yuhibbukum, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni madhambi yenu. Wanakwenda kinyume na amri ya Allah, an tusibahum fitna, isije ikawapata fitna, au tusibahum au yusibahum adhabun alim, au wakapatwa na adhabu iumizayo. Ndugu zangu katika imani, kutokuwa na msimamo utapata fitna na utapata adhabu kali, kwa sababu unachagua yale unayoyaona yanafaa, yana maslahi na mimi, hii inanitosha tu, mambo mengine tumwachie Mungu mwenyewe. Muumini wa kweli hawi hivyo. Muumini wa kweli hasemi hivyo, na muumini wa kweli anapambana kwa hali na mali ili aweze kufikia kwenye lengo lake. Jambo la tano litakalotufikisha sisi kwenye istiqama, talabul ilmi shar'i, kutafuta elimu ya sheria, kutafuta elimu ya sheria. Na hapa nazungumzia asharia, sheria sio sharia. Sheria ni elimu ya dini. Tunaona upande wa kushoto watu wanavyopambana. Ukipata diploma unasema nipate degree. Ukipata degree moja unapambana angalau mbili, unakwenda mpaka tatu, unakwenda unapata degree tatu, unaenda unasema hazitoshi, hii haitoshi kabisa, unakwenda unatafuta masters, haitoshi, unataka uwe professor. Na mtu anasoma mpaka mvi zinageuka tena kuwa nyeusi, lakini bado anasoma, anafuatilia hizi elimu ambazo zipo, alqawaninul wadhiya. Ndugu yangu Muislamu, jambo litakalokufanya wewe uwe na msimamo, soma alilmu shar'i, elimu ya sheria, elimu ambayo wewe inakufanya uwe mtu, wewe inakufanya wewe uwe na heshima bainaka wa baina Allah, ikufanye elimu hiyo uweze kuheshimika na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akasema, innama yakhsha Allah min ibadi, hakika si vinginevyo wanaomcha kisawasawa Allah katika waja wake, alulama, ni wale wajuzi wa dini hiyo. Ikiwa hauna ujuzi kwenye dini unayoiabudu, namna gani utakuwa na msimamo? Vipi utajua hili ni sawa, hili sio sawa? Vipi utajua hili ni haramu, hili ni halali? Vipi utajua hii ni sunna, hii ni mubah? Vipi utajua hii ni makruhu, hii ni haram? Huwezi ukajua mpaka usome ilmu shar'i, elimu ya kujua hadha halalun wa hadha haramun, hadha sunna wa hadhihi bid'a. Vyote hivyo vinapatikana kwenye ilmu shar'i. Jambo litakalokupeleka wewe uwe na istiqama, alilmu talabu alilmu shar'i, kutafuta elimu ya kisheria. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala nabii ba'dahu wa ba'd.
Ayuha alahibba, ndugu zangu katika imani, niusie tena nafsi yangu mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Matunda yanayopatikana juu ya kuwa na istiqama. Tunda la kwanza, athabatu ala dini, wewe utabaki kwenye dini na hakuna kitakachokutoa. Ukiwa na istiqama utabaki kwenye dini mpaka kufa kwako, na Allah atujalie tubaki kwenye dini mpaka kufa kwetu. Matunda lingine linalopatikana kwenye istiqama, alhayatu tayyiba, maisha mazuri. Maisha mazuri sio kuwa na afya. Unaweza kuwa na afya lakini maisha sio mazuri. Maisha mazuri sio kuwa na pesa. Unaweza kuwa na pesa, maisha sio mazuri. Allah atujalie maisha mazuri. Tunda la tatu, albushra inda almaut. Ukiwa na istiqama unapata bishara njema wakati unataka kufa. Unatapatapa pale roho inakatika, unaletewa bishara njema kwamba wewe usiogope, unapoelekea ni pazuri kuliko unapotoka. Achana na huko, kwani kuna kitu gani kizuri huko duniani ambacho umekiacha? Angalia unapoelekea, unapata bushra pale unapokata roho, lakini mwenye istiqama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale ambao wanasema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakanyooka katika hilo, hawakupinda pinda. Siku ya kufa kwao, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika watakuwa wanapukutika, wanashuka kwake, wanashuka kwake. Wakati roho yako inatoka, wanakwambia alla tahzanu, usihuzunike, wala tahzanu, wala usihuzunike, ulichokiacha hakina maana yoyote, wewe twende huko mbele. Hayo ni bushra unaipata wakati unakata roho. Hakan, nipepeeni, nipepeeni jasho, ukimpepea joto linaongezeka pale muda ule ndio malaika wanakuja na kuambia usiogope, cool down, cool down, pepo ile. Allah tujalie katika hao. Jambo la mwisho, matunda ya istiqama, dukhulul janna, unaingia peponi kwa sababu anta mustaqim, wewe umenyoka. Walladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم تذكرون. عظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.